Yes, bana, kama kawaida katika kipindi ambacho followers wetu mmejipata ni hiki kipindi cha uchaguzi hiki. Maana sasa hivi nyinyi ndio mnampangia mtu maisha awe nani. Mtu akienda tu CCM mnaruka naye. Followers ya sasa hivi mmejipata ndugu zangu. Sasa hivi ni matusi tu. Amwangalia alikuwa ni rafiki yako nyuma. Nyinyi maadamu tu ameenda kusupport kule, nyinyi ni matusi. I say. Kwa tumekuwa kama watoto wenu sasa hivi followers. Yaani mnatupangia cha kufanya. Mtu tunataka aweje nyie, sio yeye aweje. Safi. Yaani mtu memfollow tu lakini matusi kibao. Haya, followers yao. Nilikuwa na kuheshimu sana, kumbe tusi. Na Mungu awabariki ndugu zangu. Endeleeni kutukana wasanii. Lakini okay. Nilichokuwa nataka kumaanisha ni kwamba mtu akichagua maisha hata kama ana followers wengi haimaanishi kwamba umtukane. Tunajua hata ungekuwa ni wewe hiyo nafasi ukapewa, ndugu yangu, ungekuwa na choice moja. Kwa hiyo acha kutukana watu, au basi endeleeni kutukana. Si unaona ngoma hapa, nyinyi mnalalamikaga magoti watu. Oh, magoti hamna uroto miguuni. Piga bamia kama hizi, chemsha tu. Ziwe zimenyoka tu hivi, chemsha. Piga. Weka utamaduni wako, maharage, humu kuna bamia tena na dagaa. Hii ni dona. Haya ni majani ya quality tea. Majani ya chai. Sasa ninyi mnalalamika, oh, sasa hivi nanili magoti yanauma nikiinama mgongo. Wewe umewahi kupiga hawa chukuchuku? Au wewe ni mtu wa baga kila siku ndugu yangu? Ndugu yangu, vyakula hivi havina gharama kubwa sana. Unaenda Makongo mwisho pale. Parachichi buku. Bamia unachukua za buku au za jelo. Maharage haya unachukua hata kilo moja. Unachemsha kila siku kanusu. Dagaa ni 1000, 2000 fungu. Hapo unachukua nusu sijui 1000. Tengeneza menu ndugu yangu. Tengeneza menu ndugu yangu. Tukiwaambia sisi ana hela, lakini kitu ambacho nimekipenda kwa sisi watu wa kubalance kidogo misosi. Tukila kama hivi tunasema ni balance diet, kumbe ndo uchumi umefikia kikomo. Mtu hawezi kuelewa ni balance diet kweli au ni kikomo, maana hamna mayai, hamna nyama. Lakini kikubwa ni balance diet, sio ukosefu wa pesa mfukoni. Tuko vizuri katika hilo. Ukipata nafasi ya kula, kula ndugu yangu. Dunia haiko fair kabisa hii. Ukipata nafasi ya kula, kula. Tunaishi mara moja. Usifikiri ukifa utapata nafasi ya kula tena. Wanyakyusa anasema ndo kampie nyule. Sukari hapa. Bwana niletee chumvi.